Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotuelekeza namna ya kusujudu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, umirtu an asjuda ala sab'ati al-a'zam, nimeamrishwa kusujudu kwa kutumia viungo saba, au nimeamrishwa kusujudu kwa kutumia mifupa saba. Ala aljabhatin, kwa paji la uso. Naposujudu hakikisha paji lako la uso limegusa chini kwenye ardhi. Waliyadaini, na viganja viwili vya mikono. Hakikisha ukisujudu viganja vyako vya mikono umeviweka namna hii, vimegusa ardhi. Warukbataini, na magoti mawili yamegusa chini katika ardhi. Wa atraf alqadamaini, na ncha za vidole vya miguu, umesimamisha miguu yako hivi. Baadhi ya watu wanasujudu miguu wameiweka hivi, miguu wameiweka hivi, miguu wameiweka hivi. Watakiwa zile ncha za vidole ziwe zimesimama hivi, ndio utakuwa umesujudu namna inavyotakiwa. Ndugu zangu katika imani, ibada ya swala ni ibada muhimu sana kwetu, ndiyo inayopokea matendo yetu yote. Ni lazima Muislamu ajifundishe namna ya kuswali inavyotakiwa, sio namna anavyotaka yeye. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha namna ya kusujudu kwa kutuambia kwamba ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusujudu kwa kutumia mifupa saba au viungo saba. Kwanza kabisa ni paji la uso. Baadhi ya wanachuoni wakasema mpaka pua iguse, wengine wakasema hapana, pua haimo. Kwa hiyo utaangalia kilicho bora, ukisujudu pua yako iguse au paji lako la uso liguse. Ya pili, viganja vyako vya mikono, hakikisha kwamba viganja vyako vya mikono vimelala kwenye kugusa ardhi. Ya tatu ni magoti yako, manake paji la uso na viganja viwili ni tatu, na magoti yako mawili hiyo ni tano, na ncha za vidole. Unaposujudu hakikisha miguu yako umesimamisha ncha za vidole. Hapo ndipo utakapokuwa umetimiza sijida namna inavyotakiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe namna ya kufanya ibada zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.